Katika kitongoji cha Obunga, kaunti ya Kisumu, kando kando ya kiwanda cha kutenganisha samaki na mifupa, kina mama wananoa visu tayari kwa kazi.
We have almost 5 filleting industries. They produce close to 150,000 metric tons of fish waste. 80% of this is actually the fish skin, the fish bones, and the scales. Now, all these were actually being thrown away.
Newton Ochieng aliamua kubadilisha mwelekeo wa maisha yake mnamo mwaka 2012 baada ya kufanya kazi ya ofisi kwa zaidi ya miaka 30. Aling'amua ukweli wa msemo mcheza kwao hutuzwa.
Fishing business has also been invaded by other people who are not actually even the locals. So they were left with nothing.
Katika chumba hiki ndipo shughuli ya kulainisha ngozi yenyewe hufanywa. Kwa siku 5, ngozi ya samaki huoshwa na kuwekwa katika kifaa hiki na hatimaye kutoa ngozi hii ambayo hutumika katika utengenezaji wa viatu, vibeti, kofia na hata koti hili la aina yake. Kwa sasa, Newton ana wafanyikazi 400 kote nchini, wengi wao wakiwa kina mama na walemavu.
Get youths we have around are not very much comfortable with such kind of dirty jobs. They will prefer going for the internet, for driving, for what, for driving motorcycles. They would rather ask you for money, but if you ask him to get a jembe and weed the around here so that he gets that money, he will never accept.
Mwaka 2015, Newton alituzwa kwa kuwa mvumbuzi bora zaidi nchini. Anaamini kuwa kuna haja ya Wakenya kutafuta mbinu tofauti za kutumia rasilimali zilizopo ili kufaidi jamii kwa ujumla. Mchovi asali hachovi mara moja. Newton bado ana mipango ya kuvumbua mbinu zingine za kutengeneza nafasi za ajira kwa kutumia rasilimali zilizopo kama vile ufugaji wa wadudu hawa aina ya silkworms ili kuinua sio tu maisha yake bali pia ya jamii kwa jumla. Na wazo lake la mwisho?
Eat fish and wear fish, like my cap. Yeah, eat fish and wear fish jacket.
Laura Otieno, Nipashe Wikendi.